Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2. Ramadhan Karim, karibu sana katika kipindi chako cha AfriChef. Leo hii ikiwa ni siku ya pili, ni kipindi cha mapishi, mambo ya madikodiko. So unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu kidogo wanasifika kwa kupika sana, sijui ni Waislamu sijui jamii kwa ujumla, lakini ndio hivyo bwana. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad, mtangazaji kwa muda huu, lakini pia nitakuwa na mtaalamu mwenyewe sasa wa mapishi ambaye ndo atatujuza leo hii kuna pishi gani, atatujuza pia yeye ni nani na mengineyo mengi. Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa, heri.
Tunamshukuru Allah.
Karibu sana bwana, wa mkoa watazamaji, na uambie leo hii unawapa pishi gani?
Asante sana, asante sana. Naam. Kwa majina anaitwa Siraji Said Bakari, ni shefu. Leo nimewaletea pishi la ndizi, ndizi kisukari au wengine wanaita ndizi mshale, ndizi mzuzu, wanaita ndizi mzuzu.
Ndizi kisukari, ndizi mzuzu, ile ni pishi hiyo.
Ndizi mzuzu ni nzuri sana na watu wa hali ya chini tunapenda kupendelea, na ni pishi jepesi, ni pishi rahisi, hata kama muda umekwenda kidogo, ni dakika kadhaa tu pishi lako linakuwa tayari, unakuwa unapata burudani kabisa.
Oh, sawa sawa. Sawa sawa.
Asili ya ndizi mzuzu,
Ili kwanza kabla hujatuambia asili yake, ili pishi likoje ili?
naam,
Yaani ni kwamba tunaenda sokoni unachukua ndizi kama ndizi, ama kuna mwanzo umetaja ndizi kisukari. Sasa sije mtu akaenda kubeba ndizi visukari zile tamtamu zile ndogo ndogo, afu akaja asipate matokeo.
hapana, tunasema ndizi kisukari kwa sababu napenda kuita ndizi kisukari kwa sababu zenyewe zina uasili ya utamu.
Ni aina gani ya ndizi ambazo utamu?
Ehe, yani unaweza ukapika ukitia nazi yako zinakuwa tamu kama umetia sukari. Sana sana ukipata zilizokuwa mbivu, zilizoiva.
Oh.
Wengi wanapenda kutumia hizi, wengine wanakaanga, lakini sisi leo tutapikia kwa kutumia nazi.
Naam. Kwa kutumia nazi.
Kwa kutumia kwa kuunga kwa nazi, na kwa inapendeza zaidi kwa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Inakuwa ni iftari bora zaidi na ni nyepesi na ni haraka.
Ramadhani. Mambo ya nazi hayo balaa.
Ni sisi wa ukanda wa pwani ndio tunatumia sana nazi. Kwa sababu wazee wetu walipanda minazi, basi nazi ndio imekuwa chaguo letu la kwanza.
Ndio chaguo letu la kwanza.
Ndio maana Ramadhani ikifika watu wengi wanasema nazi zinapanda bei. Hapana, kwa sababu sisi watu wa pwani vyakula vyetu vingi tunatumia nazi.
Nazi. Oh, mashallah.
Karibu sana.
Kwa hiyo kwenye pishi hili ndizi nini vile amesema?
Ndizi mzuzu.
Ndizi mzuzu. Mtazamaji, leo hii utaona pishi la ndizi mzuzu. Ile jina tu ukilisikia unaweza kusema lakini mwisho wa siku tutashuhudia kile ambacho kitatokea, na pia tutapata fursa mimi na mtazamaji ya kuweza kuonja pale ambapo muda utakuwa umewadia wa kuonja.
Naam.
Tunajua tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo ukifika ule muda wa kuonja, tutaonja ili tuweze kujihakikishia pishi la ndizi mzuzu likoje. Mtaalamu, ili pishi kwa tutizama pale, labda yeye pia yuko na ndizi sasa hivi ndani kwake,
Naam. Ndio. Naam.
yuko na ndizi anasema ngoja nijaribu kama nitapata kufanya kitu kama hicho. Anafanyaje au anakuwa na nini na nini?
Naam. Tutaenda pamoja. Tutaenda pamoja, tutaandaa pishi letu mpaka litakapokamilika, naye atanifuata mimi ninavyofanya.
Asante sana.
Asante sana.
Uwanja.
Kabla ya yote tunasema chakula ni afya. Kama chakula ni afya, kwa hiyo hata maandalizi yako yanabidi yawe kwa usafi zaidi, kwa sababu siku zote upishi ni usafi. Ili upate afya inabidi kwanza ule vyakula vilivyokuwa visafi, na maandalizi ya chakula yanatakiwa yawe masafi, upate mazingira safi, wewe mwenyewe uwe safi.
Masafi.
Ndio maana tunapenda kusema chakula ni afya.
Naam.
Kwa hatua ya kwanza nitanawa mikono.
Naam.
Baada ya kuosha mikono yangu, hizi ndizi zangu tayari nilishamenya.
Naam, naam.
Hatua ya kwanza nina ndizi mzuzu.
Baada ya ndizi mzuzu hapa nina mdalasini ya kusaga.
Naam.
Hapa nina nazi.
Mm.
Nazi yangu mimi natumia nazi ya maji. Siku hizi watu tumekuwa wavivu kidogo, ule muda wa kukaa chini kwanza kukuna nazi, umalize process zinakuwa ndefu.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia tu nazi ya pakti kama hii ya maji.
Mm.
Hapa nina hiriki zangu. Napenda kutumia hiriki kwa ajili ya flavor kidogo, chakula changu ipate harufu nzuri. Kwa hiyo unapopata harufu chakula kinanukia, basi nawe kidogo hamu ya kula inakuja.
Oh, sawa sawa. Mm. Hiyo ndio shughuli ya hiliki.
Ya hiriki kidogo napata taste nzuri.
Oh. Ile ya kwanza umesema nini?
Hii mdalasini.
Mdalasini hiyo inaleta ladha nzuri.
Hii nayo inaleta ladha nzuri. Alafu watu wa pwani huku wenzetu wa visiwani wanasema ni dawa pia.
Mm. Mm. Oh.
Inasaidia saidia nayo.
Sawa sawa. Haya, sasa labda kwa ambaye anatufuatilia anaweza akajiuliza akikosa nazi vipi kwenye pishi ile alitokamilika?
Kwa hiyo hatua inayofuata,
Mm.
akikosa nazi nakamilika, unakuwa kama umechemsha.
Umechemsha tu.
Lakini vizuri zaidi upate nazi. Ndio maana nikakwambia toka awali wengine wanakaanga.
Upate nazi. Asante sana.
Wanakaanga kwa mafuta, nazo inapendeza. Ukikata na kachumbari yako kidogo, unaweka pembeni pale na pilipili kwa mbali, inapendeza zaidi.
Mm. Mm. Haya, mtazamaji, ni pishi la ndizi mzuzu ndo ambalo tunaenda kulishuhudia. Mtaalamu, uwanja ni wako.
Naam, asante sana.
Waambie watu kinachofuata nini na tuendelee kufanya.
Hatua inayofuata, ndio maana nikasema ili pishi ni la haraka zaidi.
Mm.
Yaani hata kama umechelewa bado dakika 15 20, ili pishi lako linakuwa ni vizuri zaidi na kusaidia kukimbizana na muda. Kwa hiyo hatua inayofuata nitachukua ndizi zangu, mimi napenda kuzikata ili ziwe haraka kuiva.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Napendaga kukata ili za haraka kuiva.
Hapo unazikata mara moja tu, sio?
Nakata pande nne, mimi napendaga kidogo ili mradi sio unachukua ndizi unaanza kuila unaishika huko, kikata kidogo kidogo na unapata wepesi wa kuishika wakati wa kula.
Mm. Sawa sawa. Naam, mtaalamu.
Tayari nimeshazikata. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa nazipeleka jikoni
Mm.
ili kwa kuendelea kuziivisha.
Sawa sawa.
Ndio maana nilisema toka awali nimechagua ndizi kidogo zilizokuwa mbivu zimeiva, ili mradi ndo ziwe tamu zaidi kuliko zile mbichi hazifai, kwa sababu mbichi wengi wanatumia sana sana, wanapenda kwa kuchoma ama kwa kuzikaanga.
Mm. Sawa sawa. Mm. Oh, kuzikaanga.
Lakini hizi zinapendeza zaidi mbivu kwa ajili ya kuziunga na nazi kama hivi, zinapendeza zaidi.
Yaani inakuwa ni mbivu kabisa ile, unaweza ukala au kidogo inakuwa kuna ukaukau
Hapana, ile iliyokaribia kuiva.
iliyokaribia kuiva.
Iliyokaribia kuiva ndo nzuri zaidi.
Sawa sawa. Asante.
Asante sana. Tunaenda sasa kutuwasha jiko letu.
Mm.
Hili ndio jiko letu. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa, nachukua sufuria yangu hii naweka maji kiasi.
Mm. Mhm. Mm.
Naweka maji kiasi.
Mhm.
Nakadiria na ndizi zangu nitakazokuwa nazo.
Mm.
Hazitakii maji mengi sana, nataka maji kiasi tu.
Sawa sawa. Maji kiasi.
Kwa hiyo nikishaweka maji, nachukua ndizi zangu kuja naweka kabisa.
Mm. Mm.
Yaani maji yake hayatakiwi yawe mengi sana.
Mm.
Kwa baada hapo nitawasha moto,
Mm.
nitaziacha kidogo zichemke kabla ya kuweka hivi vitu vyangu vingine.
Mm. Sawa sawa. Na hapo tutatumia kama dakika ngapi hivi?
Hapa nitazisubiri kama dakika 7 kwa sababu jiko langu likiwa na moto kidogo, nitatumia dakika 7.
Dakika 7. Mm.
Zikipata mvuke tu kidogo, nitachanganya mchanganyiko wangu, nitaacha kidogo ikoroge, ichemke vizuri, itakuwa tayari.
Mm. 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 Sawa sawa. Mtazamaji, pishi la ndizi mzuzu, mtaalamu wetu hapa tayari ndizi kashaziweka jikoni. Mimi na yeye cha kufanya tumeambiwa baada ya dakika 7 mambo yote ndo atakuwa tayari. Tungoje dakika 7 sio nyingi sana. Mambo yakiwa tayari tutakuja kushuhudia hapa nini ambacho kinafuata. Endelea kufuatilia kipindi chako bora kabisa cha Afri Chef. Naona mtaalamu mambo kidogo yako anachemka chemka hapo.
Naam, zile dakika zetu 7 nilizosema sasa zimekamilika.
Mm.
Kwa hiyo ikishachemka kama hivi, ndizi zangu ziko tayari.
Mhm. Mm.
Kinachofuata sasa ndo nakuja kuweka viungo vyangu.
Sawa sawa.
Naam, naweka kwanza hiriki.
Ni hiliki hiyo, au sio?
Hiriki kwa ajili ya flavor kidogo, unapata ladha nzuri, harufu nzuri.
Naona harufu nayo inasikika hapa, mambo si haba.
Chakula kinakuwa kizuri zaidi. Kisha naweka mdalasini kidogo, kwa sababu mimi napendelea mdalasini bwana.
Darasini. Sawa sawa. Waunga wa, au sio?
Mdalasini wa unga, mimi nimependelea wa unga.
Waunga.
Kwa hiyo nakoroga kidogo kuchanganya viungo vyangu.
Sawa sawa.
Sipendelei maji sana, napendaga ndizi zangu ziwe kavu kavu kidogo ili nipate ile nazi kuisikia. Baada hapo sasa ndo nakuja kumimina nazi yangu.
Nice.
Na mimina huku kidogo, unakoroga. Naweka nazi yangu.
Kwa unaweka huku unakoroga kiasi.
Ile yenyewe anasema isije ikakatika.
Kwa ukiweka bila kukoroga inakatika.
Hii inakatika. Wenyewe wanakwambia ukiweka bila kukoroga nazi inakatika, inakuwa haina muonekano mzuri tena.
Sawa sawa. Kwa hapo maana yake viungo vyote tayari ushaviweka kwenye ndizi.
Viungo vyote tayari.
Ndizi nini inaitwa?
Ndizi mzuzu.
Ndizi mzuzu. Mtazamaji, pishi la ndizi mzuzu ndo linaelekea barabara ukingoni bila shaka mtaalamu, au sio?
Ndizi mzuzu. Naam, naam, naam. Baada ya kukoroga koroga kidogo, nitaziacha kama dakika 10 hivi ili nazi ipate kuiva vizuri, ili ndizi zetu ziwe tayari kwa kuliwa.
Sawa sawa.
Sikuweka chumvi kwa sababu sikupendelea chumvi, kwa sababu ndizi zenyewe zina asili ya sukari.
Kwa nini? Sukari.
Hizi ndizi asili yake ni sukari. Kwa mimi sikupendelea sana chumvi, lakini kama mhitaji wa chumvi unaweka, sio mbaya pia.
Sio mbaya.
Baada hapa nitaacha kidogo ichemke ili ndizi zangu ziwe tayari. Kama baada ya dakika 10 tu zinanitosha kwa chakula changu kuwa tayari.
Naona mambo
Naam, hapa sasa zile dakika zetu 10 tulizozisubiria ziko tayari. Chakula chetu hapa kiko tayari na kina harufu nzuri, kina muonekano mzuri kama unavyokiona na kinavutia.
ziko tayari. Na kinavutia. Mate kidogo yanakaribia kunitoka hapa.
Naam, naam, naam. Sikupenda mchuzi uwe mwingi kwa sababu mimi sipendeleagi michuzi mingi na michuzi kidogo inakuwa sio mzuri. Kwa hiyo ndio maana nimefanya kama dry.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni tayari sasa, naenda kupakua ili kiwe tayari kwa kuliwa.
Asante sana.
Karibu sana.
Ngoja watazamaji tushuhudie hapa ndizi mzuzu, pishi la ndizi mzuzu.
Mzuzu, ndizi mzuzu, mzuzu wa nazi. Naam.
Ndio hilo hapo mtazamaji. Naona mambo ndo hayo mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukatazama hapa, ili ndo linaitwa pishi ndizi mzuzu.
Naam. Mzuzu. Mzuzu wa nazi.
Simple kabisa, kama dakika kadhaa tu zimetumika hapa kuliandaa, na mtaalamu wetu atakuwa na maelezo zaidi kuhusu pishi hili. Karibu mtaalamu, mjuze mtazamaji.
Naam, ndio maana toka awali nilisema ni chakula chepesi, ni chakula cha haraka zaidi. Maana unatumia kama dakika 25 chakula chako kinakuwa kiko tayari.
Niko tayari.
Naam, ndizi mzuzu ndo kama nilivyoambia awali, hizi ndizi ni sisi watu wa pwani huku tunapendelea sana. Japokuwa na wenzetu wanatumia, lakini sisi watu wa pwani tunapenda sana ndizi mzuzu na tunatumia na nazi kwa sababu sisi nazi ndo asili yetu.
Sawa sawa.
Watu wa pwani tunapenda sana nazi. Na ndio maana nazi zinapanda bei ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani zinatumika sana, ni wengi sana.
Zinakuwa hadimu kwa sababu watumiaji ni wengi sana. Naam. Kwa hiyo karibuni sana, chakula chetu hapa kiko vizuri zaidi na ni kitamu, flavor nzuri na kinaongeza kidogo protein mwilini. Kwa hiyo ukipata ndizi mzuzu basi inakuwa mambo ni safi kabisa.
Kwa mtazamaji anayetutazama hapa, pengine umkumbushe ni hatua gani umezipitia mpaka kuhakikisha kwamba chakula cha ndizi mzuzu kiko tayari.
Naam. Na hatua zake ni nyepesi toka awali. Mahitaji uwe na ndizi mzuzu, uwe na nilikuwa na hiriki kidogo, nazi yangu ya maji na nilikuwa na mdarasini. Hivi vitu vitatu vinakuwa ni muhimu kwa mimi kwa pishi langu la nazi. Nimependelea kwa sababu ili mradi chakula changu kiwe na flavor nzuri na ladha iliyokuwa nzuri. Ila wengine wanapenda wanatumia kwa kukaanga, nayo sio mbaya.
Sawa sawa.
Wengine wanachoma hizi zile mbichi, nayo sio mbaya.
Sio mbaya.
Lakini sisi watu wa pwani bwana, yetu nazi tunajivunia kuwa na minazi na yetu nazi.
Mashallah. Mambo ya nazi hayo.
Kwa hiyo hatua zake ni nyepesi zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana, karibuni.
Mtazamaji, hili ndio pishi zuzu, Ndizi mzuzu Ya nazi.
Ndizi mzuzu. Ndizi mzuzu ya nazi. Naam.
Mtazamaji, hili ndio pishi la ndizi mzuzu. Maanazi pamoja na nazi kidogo inawekwa humo ili mambo yaweke barabara kabisa. Kwangu mimi hapa lau usingekuwa funga hata kameramani pia anaangalia kule, ningejaribu kidogo kutabaruk, maana harufu yake ni mzuri, lakini pia kinatamanisha kichakula. Ama kweli ukiwa na uji umesema mambo yanaenda barabara kabisa.
Naam, ukiwa na chai, chai umekosa kabisa, hata ukipata na juisi ya matunda na kasamaki kako kakavu kakukaanga ama nyama ya kuchoma, yote inaendana.
Uji, chai, pembezoni kama una kasamaki hapo kidogo, mshikaki kidogo, Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Haya mtaalamu wangu, sisi tutakuwa tuna la ziada. Langu jina ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi. Kipindi ni cha mapishi. Ungana nasi tena panapo majaliwa kesho tena, insha Allahu taala. Mtaalamu, una lolote la kuambia watazamaji?
Naam. Nawatakia funga njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina lingine la ziada. Asanteni sana.
Asante sana.